KC ni mradi ambao kwanza una ofisi, pili serikali kama serikali inawatambua, tatu hatujakurupuka na sisi tumejiridhisha kwamba kweli KC ndio tunaweza kwa ndio tumefanya nao vikao zaidi ya vikao 15. Waingereza wanaita tume participate kwenye hili. Kwa hiyo sisi na Bwana Mwinyi tunawatangazia umma wa Tanzania, na Bwana Mwinyi yuko tayari, sio kwa wasanii wa Dar es Salaam tu. Bwana Mwinyi anatoa huduma kwa nchi nzima, mikoa yote, lakini mfano wa kuigwa anaanza kwetu, na sisi tunamwahidi, na siku ya Jumapili tutabadilishana mikataba pale Ramada, na tutapewa eneo letu la ardhi, na tutatoka na nyinyi kwenda kulikagua, mwe mashahidi wa Yehova, kwenda kulikagua eneo letu. Na sisi tunamwahidi Bwana Mwinyi tutafanya kazi kwa utii na viwanja hivi. Maana kuna mwingine hapa tunasema kiwanja, yeye anawaza kukiuza, ataanza kutafuta na dalali kabisa. Wasanii hao wapo huku nyuma. Viwanja hivi tutahakikisha sio kiwanja cha Steve tu, tunataka tuwape watu amini wameshakata tamaa na sanaa na wamefanya kazi kubwa katika taifa hili. Kwa hiyo sisi na KC Land Development Plan, we construct company, Waingereza wanaita Vingereza. Sasa bwana KC tumekubaliana tutafanya kazi, na tumekubaliana katika kipindi kigumu sana, lakini Mungu ana neema zake. Mungu anasema lazima muondoke ili waje wengine wapya. Kwa pamoja kabisa tukishirikiana na KC Land Development pamoja na Uzalendo Kwanza, tunaomba hapa hapa tusimame tutoe kofia zetu kumwombea mzee wetu Development, kumwombea na kushirikiana na familia pamoja na Watanzania wote kulipa pole taifa hili, maana msiba huu sio wa familia Mengi tu, msiba huu ni wa kita. Tutasimama dakika moja alafu tutaendelea na sera. Asante.
Amin.